E bwana, Mr. Tangawizi hapa. Leo nataka tushare na wewe issue moja kuhusiana na tangawizi. Tunataka tukaangalie, je, utajuaje kama tangawizi ni bora? Utajuaje kama tangawizi hii ni nzuri kiafya? Tushazungumzia vitu vingi kuhusiana na nutrients muhimu ambazo zinapatikana kwenye tangawizi ambazo ni nzuri kiafya. Lakini pia tushazungumzia kuhusiana na quality ya tangawizi hata kama kwa ajili ya kuexport, kusafirisha nchi za nje. Tumeshaona South Africa wanalima tangawizi, tangawizi yao ni bora sana. Tushaona huko Netherlands, tushaona huko India, huko wanalima sana tangawizi na zina ubora sana. Lakini huku kwetu tuangalie, utajuaje kama tangawizi hii ni bora, tangawizi hii inayonunua itaenda kunisaidia kwa ajili ya afya? Sasa tuassume sasa tumeenda sokoni. Umeona? Ukifika sokoni pale utakuta kuna tangawizi aina hizi mbili. Kwa mfano, sasa hivi msimu unaozungumza kuna baadhi ya mikoa watu wachache wameshaanza kuvuna tangawizi. Umeona? Ehe, sasa unafika pale sokoni unakuta kuna tangawizi nyingine ina rangi hii hapa, nitakuonyesha hapa. Ukiangalia vizuri, umeona? Hiyo tangawizi unaiona vizuri? Yes, alafu utakuta pale kuna tangawizi nyingine iko hivi. Umeona? Hapo tushagundua kwamba tangawizi ipi ni bora na tangawizi ipi sio bora. Kuna tangawizi hii hapa, iangalie vizuri. Unaiona? Unaiona hii tangawizi? Hii tangawizi unaiona? Hii tangawizi bwana haina ubora kwa sababu hii tangawizi imetolewa shambani ikiwa bado haijakomaa. Lakini ukiangalia hii tangawizi hii hapa, ukiangalia tu vizuri unaona? Hii hapa ni tangawizi ambayo imekomaa. Lakini pia hata ukivunja utakuja kugundua hicho kitu. Ona hii tangawizi. Umeona? Hii tangawizi tumeivunja, lakini ukiangalia ina nyuzi nyuzi ndani. Lakini tukivunja hii nyingine, umeona inavunjika, inakuwa iko hivi. Kwa hiyo ukifika sokoni ukiona umechukua tangawizi unaivunja, inavunjika kama kiazi mara moja, ujue hii tangawizi sio bora. Kwa sababu tangawizi ambayo ni bora, tangawizi ambayo inazingatia afya ni tangawizi ile ambayo lazima iwe na fibers. Namaanisha zile nyuzi nyuzi au zile kamba kamba ndo nzuri sana, yani zinakamilisha ubora wa tangawizi kwa upande wa afya. Kwa hiyo hapo utagundua kwamba okay, hii tangawizi nzuri, hii sio nzuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya hilo jaribio utaona. Lakini pia kwa macho utaona tangawizi ina rangi fulani kama ya weupe weupe, lakini pia ina rangi kama ya ulaini ulaini. Ile tangawizi laini sana, ile haina impact kwenye afya kwa sababu haina zile nutrients muhimu ikiwemo fibers. Umeona? Yes. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana cha kuzingatia pindi utakapokuwa unaenda sokoni. Hapa ni tangawizi tu. Tangawizi tunalima sehemu yoyote Tanzania. Kikubwa tu tuje tufanye survey, tujue kama eneo linafaa, tunakulimia. Karibuni sana, leo niishie hapo. Asante.